Watabadilishwa, watakuwa watu wazuri. Kwa hiyo mme wako, mke wako anahitaji mtu atakayemgeuza moyo. Usiombe mbele zake kwamba unataka kumgeuza, hatageuka. Amen. Amen, amen. Maana baba aliwahi kutufundisha siku moja, mke akawa anaomba kitandani, Baba, kwa jina la Yesu, mume wangu anavuta sigara, akivuta tena zimpalie. Mume anamsikia. Umeona, anamsikia. Akinywa bia baba impasukie. Anamwombea namna hiyo. Alipotoka akamwambia, wewe mjinga kabisa, hujaokoka kwanza wewe. Wewe hujaokoka, unanipigia makelele, mtoka ndani. Umeelewa? Kwa baba umhukumu, hamhukumu nakwambia. Na utakaa naye mpaka milele na milele. Amen. Wewe kuwa na hekima tu. Yule mtu anahitaji mtu aje amfundishe neno, amgeuze. Kipindi cha Yesu anapotaka kuja, kulikuwa na watu ambao mioyo yao haiko kwa Mungu. Watoto na baba zao wamefarakana, mama na mtoto wamefarakana. Kwa hiyo palihitaji mtu aje atangulie mbele za Bwana, amfanye baba moyo wake umgeukie mtoto, alafu mama awe na furaha. Nyakati zile ulikuwa ukizaa mtoto huna furaha hata wewe mwenyewe. Sawa? Mstari wa 16, soma 1 2 3. Tunafanya mambo, akili imetiwa. Haleluya. Hebu sema, Mungu nitie akili kwa damu ya Yesu. Nitie akili. Rudia tena kusoma pale mstari wa 17.
Naye
Na kwa
akatangulia mwenyewe
Ehe.
ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Na kuatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu aliowatengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee, sikapata mtaji, sina hata ndugu wa kunisaidia. Ndicho akili yetu huwa inawaza hivyo. Mimi ni mzee, itaweza nzuri, nitakuwaje HR pale? Nasema hivi, mwanangu, wewe ulioko hapa unataka kazi ya keshia, ile kazi unayotaka pale kwenye kazi kuna mtu. Unataka kwenye upishi, pale unapotaka kuomba kazi ya upishi kuna mtu. Unataka kuwa mkurugenzi, pale kwenye ile nafasi kuna mtu. Unataka UHR, pale kuna mtu. Hamna kazi ambayo haina mtu, kazi zote zina watu. Ila sisi tunachotakaga ni kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake ili akae ndani yetu. Mahali ambapo hapana kazi, mahali ambapo wapo wamekaa, tunaweza kwenda sisi wenye haki tukawaambia, pisha, hii ni nafasi yangu, nataka kukaa. Haleluya. Hebu sema pisha. Sema pisha. Unamwambia nani pisha? Ni yule aliyekaa kwenye nafasi yako iliyoko kule mbele. Leo Bwana amekujilia na anasema ambatana naye. Anaweza kumwambia mtu yeyote, analizaini, asilizaini, afe, ikiwezekana aondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema pisha. Rudia tena. Rudia tena. Kwenye nafasi yangu kwa damu ya Yesu. Leo ninamwamsha shujaa ndani yangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, atawatilia akili ya wenye haki. Naomba usimame sasa. Tunataka tu